Mzigo wenu huu hapa. Nyama yenu hii hapa. Si mlikuwa mnataka nyama? Hii hapa nimewaletea.
Mimi sijamloga mdogo wako. Tafadhali kaka, nakuomba mchukue mdogo wako ondoke naye. Naomba kakaangu. Mimi sijamloga kakaangu, usinifanyie hivi kakaangu. Mimi sijamloga mdogo wako kaka.
Shikamoo bro.
Maraba. Vipi?
Sio kwema bro, maana najisikia vibaya.
Yenu unajisikiaje yani?
Nasikia baridi, najisikia vibaya sana bro.
Unajisikia kama homa, yani kama kichefuchefu, yani kama nini yani? Kwa sababu hapa sasa ushaanza kunichanganya. Yaani hili swala mimi nililijua tu, yani lazima itatokea kwa sababu ni uzembe wangu mimi, mdogo wangu. Hebu kwanza nilaumu mimi kwa sababu yani naona kabisa kwamba huu ni uzembe wangu ambao nimeusababisha mimi. Lau kama nisingefanya uzembe wa kutaka kujua kwamba leo kuna tunaishi vipi, isingetokea. Sikuenda kwa mzee Juma siku hii ya leo. Yaani nimekaa hapa nilikuwa najitafakari kwa nini leo sikuenda kwa mzee Juma kujua mustakabali wa maisha yetu, kwenda kupiga ramli kwa mzee Juma. Sawa. Yaani mimi sijui ni mimi ni mzembe wa kiasi gani. Kila siku mimi huwaga sikosagi kwenda. Ni leo tu kwa sababu ya kwenda kuangalia mpira. Na sijui jini gani la mpira ambalo limenikumba. I say, ndugu yangu naomba nisamehe. Mimi acha nilivalie njuga li swala. Naenda kwa mzee Juma sasa hivi kutaka kujua kwa kabisa kwamba kitu gani kimekukumba mdogo wangu. Kitu gani kimesababisha ujue? Kitu gani kimesababisha uwe hivyo? Umeelewa? Utakaa sawa, mimi kaka yako, mimi fighter. Mimi naenda kwa mzee Juma. Jibu lolote ambalo nitakalolipata. Mimi ni fighter. Sawa. Sawa. Tulia hapo hapo.
Kaka. Kaka. Ah, kaka nasikia kizunguzungu.
Eh?
Nasikia kizunguzungu.
Kwa sababu kizunguzungu?
Eh, nasikia kizunguzungu.
Yaani unajisikiaje?
Nasikia vibaya, nasikia kizunguzungu, nashindwa kusimama.
Sasa kumbe hili jambo sasa naona kwamba linazidi kuwa kubwa. Yaani linazidi kuwa kubwa kabisa. Sasa mdogo wangu. Sasa mbaya zaidi jamani, mimi nimeenda kwa mzee Juma, mzee Juma sikumkuta, nimeambiwa ameondoka. Sasa nashindwa kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimekukumba mdogo wangu. Lau kama ni mimi ningeenda kwa mzee Juma, ningejua kabisa kwamba ni kitu gani kimekukumba mdogo wangu nikakusaidia. Embu niambie mdogo wangu.
Kaka, shakumbuka kitu. Dada Mwashi alichukua nyayo zangu.
Eh?
Dada Mwashi alichukua nyayo zangu.
Mdogo wangu, hebu niambie vizuri. Hizo nyayo ambazo alizozichota, yani amechota chotaje yani?
Mimi natembea hivi, nimefika mbali kidogo hivi, namuona kama anachota kitu ambapo mimi nimetoka kukanyaga.
Asa jamani huyu Mwashi, kwa nini sasa tunaingiliana majumbani Mwashi? Mwashi anatafutia nini mimi kwenye nyumba hii yani Mwashi? Mwashi kamaliza kijiji, ina maana kwamba hataka aingie kwenye mjengo wetu, si ndio? Ah. Yaani Mwashi kafanya makosa. Ah, we. Mwashi umefanya kosa kubwa sana kuingia kwenye mjengo huu. Mama yangu Mwashi umefanya kosa kubwa sana. Yaani kama vile umempa kitiboto ustazi.
Mwashi, hebu mdogo wangu, mama yangu, yani Mwashi. Subiri mdogo wangu. Mimi subiri, eh? Sawa. Subiri.
Sawa kaka.
Yaani sasa hivi unapona, sasa hivi mdogo wangu unapona. Sasa hivi unainuka ukiwa uko sawia. Yaani kama hujainuka ukiwa uko sawia, so mimi. Sawa. Subiri nikaucheze mziki. We mwanamke. Nilikwambiaje kuhusiana na hali ya mdogo wangu kumlogoloa? Nilikuelezaje? Nilikupa masharti gani hapa? Kwa nini hujatekeleza?
Kaka, mimi sijamloga mdogo wako.
Wewe usinione mimi mpumbavu, umenisikia wewe mwanamke? Usinione mimi mpumbavu. Hali ya mdogo wangu inazidi kuwa mbaya, umenisikia wewe? Inazidi kuwa mbaya.
Kama sijamloga mdogo wako.
Nakupa lisali moja tu, ili limoko moko tu. Hali ya mdogo wangu ni ngumu sana.
Kaka, sijamloga mdogo wako mimi.
Umenielewa? Wewe mwanamke.
Unanionea.
Wewe. Hali ya mdogo wangu ni mbaya. Ni mbaya sana. Nakupa dakika 10 tu. Siongezi wala Wewe umeshamrejesha mdogo wangu.
Wewe. Wewe kaka unasubutuje kuongea na dada kwenye hali kama hiyo?
Wewe kama nani ambaye unanipazia mimi sauti?
Kama mdogo wake.
Kama mdogo wake?
Ndio.
Ina maana wewe na dada yako mmeshadadia hili swala, si ndio?
Hiyo haijalishi. Lakini nawezaje kusikia kauli ambazo unamwambia dadangu? Hivi unafikiri hizo ni kauli nzuri kwa upande wangu, si ndio? Ndio.
Wewe.
Hebu niache huko.
Pindi unaposikia sauti yangu mimi nikiwa nalalamika, nalalamikia haki ya mdogo wangu. Kaa kimya. Umenisikia wewe?
Siwezi nikakaa kimya kwa hili. Siwezi kukaa kimya kwa sababu huyo ni dadangu na machungu anapitia na mimi vile vile ndo napitia. Nawezaje kukaa kimya? Hivi nawezaje nikakaa kimya kwa hili? Yaani umshtumu dadangu maneno ya ajabu, halafu mimi nikae kimya?
Hilo limekukalisha kimya. Hilo limekukalisha kimya. Wewe.
Hebu niache huko.
Usinipandishe kichaa. Usinipandishe kichaa nikaja kukuua. Hakikisheni hali ya mdogo wangu imerudi kwenye hali yake.
Hii haitakuja kukaa kuwezekana hata siku moja kwa sababu sisi hatuhusiki na mambo hayo.
Hamuhusiki?
Ndio.
Sawa. Hamuhusiki? Sawa. Nawaletea hapa. Wewe utakula paja, wewe utakula kipapatio. Nimemaliza hilo.
Mimi sijamloga mdogo wako mimi.
Unataka kula nyama ya mdogo wangu? Sasa mtakula ukiwa naona.
Na ninakwambia kwa hili halitawezekana. Halitawezekana kabisa. Hata kutusumbua sisi hapa. Unamsumbua dadangu kwa lipi sasa? Yaani haitakuja kuwezekana.
Nishakiwasha huko Ibra. Yaani nimekinukisha kweli kweli. Ibra. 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 Tayari kwa hiyo Mwashi umeongeza spidi, si ndio eh? Yaani umekanyagia gia, yani umesimamia mpaka kucha, yani hii mtoe roho mdogo wangu, si ndio Mwashi? Ah, sawa. Sawa Mwashi, ndapambana na wewe Mwashi, mama yangu. Wewe Mwashi akifa huyu mtoto huyu unamchemsha. Tena umweke hata chumvi. Sumia kanyaga Mwashi. Ole wako, mama yangu, ole wako afe huyu mtoto. Ibra. Tolea tu. Wenyewe wanajifanya nini? Wanajifanya wachawi. Sasa mimi ni mchawi zaidi yao, mama yangu, mimi ni mchawi zaidi yao. Tena mchawi mwenye roho mbaya kweli kweli. Yaani Mwashi kakulaga namna hii. Mama! Yaani Mwashi hili unamuongezea kilo mdogo wangu namna hii Mwashi. Mpaka mimi nashindwa kumbeba Mwashi. Mimi sijaonaga uchawi wa namna hii. Mama yangu mimi sijaona uchawi mzito hivi. Subiri. Sasa mimi na B52. Ule uchawi ambao ulishindikana. Mimi ndo ninao. Tasema na nyinyi Mwashi. Mama yangu.
Dada, hivi ni mambo gani haya yanaendelea? Eh? Hivi kabisa unamwacha mtu kabisa anakuja kukushtumu wewe mchawi?
Ni changamoto tu mdogo wangu.
Unajua katika maisha kuna changamoto nyingi sana. Hivyo huna budi kukubaliana nazo. Kwa sababu kama yeye ni mtu mzima yule, ametoka kule moja kwa moja akaja hapa kunifuata ananishtumu mimi mchawi. Sasa mimi ningefanyaje? Unavyodhani wewe mimi ningemfanyaje?
Kwa hiyo kabisa nawe umekubali wewe ni mchawi. Hivi unashindwa kuchukua maamuzi yoyote kabisa? Au unafikiri jamii nzima inakuchukuliaje wewe? Hivi kitendo cha kushutumiwa wewe mchawi, wewe kama wewe na wewe kabisa umekilizia. Mimi mwenyewe binafsi sijalizia. Yaani hapo wewe kabisa umelizia, umerelax. Hauchukui sheria yoyote.
Mimi sijarelax mdogo wangu. Sawa? Nielewe. Mimi mwenyewe niko nawaza. Nafanyaje? Natokaje katika hili? Maana tuhuma alokuja nayo ni tuhuma nzito. Sielewi yani. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa.
Ya mimi kabisa yani hapa bado hujanielewa. Mimi nakuomba. Haya mambo ni kupeleka hata serikali za mtaa. Au wewe tu unakaa umelizika?
Mdogo wangu, serikali haiamini uchawi. Haiamini uchawi. Ingekuwa inaamini uchawi, nadhani mimi usingenikuta. Ungekuta nishapeleka tayari.
Sema kweli mimi kwa hilo sijalijaji. Yaani mimi kwa hilo sikubaliana nalo. Wewe kama mtakaa mtaanza kupelekeana mambo ya uchawi, siku akija kukushika humu ndani mimi simo. Yaani simo kabisa, kwa sababu wewe kabisa naona kama umelilizia mwenyewe na wewe kabisa umekubali mwenyewe. Kama umekubali kutumiwa wewe mchawi na mambo hayo kabisa umeshayalizia. Mimi simo kwa hilo. Yaani simo kwa hilo.
Nimekwambia sijalizika mdogo wangu. Kwa nini unielewi? Hivi kuna mtu ambaye anaweza akalizika kufanywa vitu kama hivi? Mimi sijalizika, nielewe basi.
Sasa kama hujalizika kwa nini umekubali? Na kwa nini kabisa umekubali kushutumiwa wewe mchawi?
Unategemea ningefanya nini?
Sasa ungefanya si ungekataa?
Hebu niache bwana. Hebu toka, ingia ndani huko.
Sasa mimi nakushauri kama mdogo wako, nakushauri mambo mema. Ila ipo siku atakukuta, atakapokukuta ndio utakapokuja kunikumbuka. Mimi nimeongea nini?
Bwana nipishe bwana.
Poa, haina shida.
Hebu naenda huko. Hivi kuna mtu anaweza akalizika jambo kama hilo?
Oh, nyie. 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 Mzigo wenu huu hapa. Nyama yenu hii hapa. Si mlikuwa mnataka nyama? Hii hapa nimewaletea.
Mimi sijamloga mdogo wako. Tafadhali kaka, nakuomba. Mchukue mdogo wako ondoke naye. Naomba kakaangu. Mimi sijamloga kakaangu, usinifanyie hivi kakaangu. Mimi sijamloga mdogo wako kaka. Naomba ondoke naye tafadhali.
Ona kaka, naomba mhurumie basi dada yangu. Ameshakwambia hajafanya. Sasa huyu atampeleka wapi huyu?
We, kaa kimya. Tena kaa kimya pindi ninapokuwa naongea mimi. Umepoteza furaha mdogo wangu. Umepoteza furaha yangu mimi. Hilo sio jukumu langu mimi.
Kaka mchukue. Naomba mchukue kaka mdogo wako ondoke naye.
Niende naye wapi?
Mimi sina pa kumweka kaka, namfanyia nini huyu? Mimi nitamfanyia nini?
Huna pa kumweka. Huna pa kumweka.
Kaka mimi sijamloga, tambua.
Oh.
Sijamloga mdogo wako kaka.
Sawa, huyu hapa basi baki naye.
Naomba mchukue kaka.
Ona kaka, kaka
Eh bana.
Kaka naomba.
tafadhali chukua tuondoke naye,
Eh bana.
Naomba kaka.
mchukue, mchukue.
Eh bana, tafadhalini.
Kaka naomba mchukue.
Tafadhalini. Mimi sitaki kesi.
Kaka hapana. Kaka naomba.
Sitaki kesi. Sijaja kugombana hapa.
Hapana, hapana, huwezi kuondoka, huwezi kuondoka kaka, huwezi kuondoka, mchukue tuondoke naye, mchukue, mchukue.
Umenielewa? Sijaja kugombana. Hebu naomba. Wewe. Hebu naomba mniache. Niacheni jamani.
Kaka, nione huruma mimi kaka.
Mnanitafutia nini?
Sijafanya haya kaka ambao unanifikiria wewe.
Mnanitafutia nini?
Naomba mchukue mdogo wako ondoke naye. Tafadhali kakaangu. Mimi nampeleka wapi huyu?
Hebu niachie mkono. Hebu niachie mkono.
Tafadhali kaka.
Niache. Wewe mwanamke, hebu niachie.
Naomba. Hapana, hapana, siwezi kukuacha kaka, yale umemwacha mdogo wako hapa katika hali hii.
Wewe. Wewe. Hebu niachieni.
Ona.
Naomba.
Eh bana.
Naomba.
Hivyo wewe mwanamke. Wewe mwanamke.
Mwache, msame, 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 msimpige dada yangu, msimpige, msimpige.
Hebu wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Mnataka magomvi? Mnataka magomvi, si ndio? Kwa nini mnanishika?
Kaka tunaomba kaka.
Hebu niacheni.
Kaka tunaomba.
Babu ni. Eh bana.
Kaka tunaomba.
Eh bana.
Kaka tunaomba kaka. Tunaomba umchukue mdogo wako.
Wewe.
Tafadhali. Kaka.
Wewe. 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 Babu, sio.
Kaka.
Hebu niache.
Kaka.
Nisikilizeni. Mimi sijaje kimagomvi wala nini. Na mimi sitaki kuwaua kwa sababu mdogo wangu mimi atakosa kumzindua. Fanyeni kazi yenu.
Kaka tafadhali jamani. Dada.
Yaani wewe unaona kabisa kwamba kazi yako ni ya umuhimu sana, na kupiga simu mara ngapi? Na kupiga simu zaidi ya mara tatu, nakuja, nakuja, nakuja. Unakuja, yaani unakuja saa ngapi?
Kaka wewe mbona mtu wa lawama sana? Yaani ni kitu sio, ni kitu cha kawaida. Mimi nipo kazini kule. Kwa ile kazi ya watu inabidi nimalize kwa sababu wewe upo unampeleka hospitali, vitu vingine vile si tunamaliza tu.
Kwa hiyo kazi yako ni ya umuhimu sana kuliko hata uhai wa mdogo wako, si ndio?
Sijamaanisha hivyo. Yaani nimemaanisha wewe ungefanya tu process zote zingekaa sawa, afu mimi nikija hata huko mimi sinafanya kazi, maana nikija najikamilisha na fedha tunalipia hata kama hospitali. Unanisubiri mimi nini? Mimi nimekwambia nakuja kwa sababu nilibanwa.
Ulibanwa, si ndio? Sawa, haya ulibanwa sawa, ulibanwa sawa, haya ulibanwa. Ulibanwa. Masuala hospitali ya nini? Kulipia huko hospitali haina haja hospitali. Haina haja hospitali kabisa.
Wewe bro umesema anaumwa. Sasa mimi ulinikurupua ya nini kama haina haja ya hospitali?
Nimekukurupua uje umwangalie mdogo wako. Uje uangalie hali ya mdogo wako jinsi alivyo.
Ibra yupo ndani?
Anafanya nini ndani? Ndani anafanya nini?
Ase bro, muda mwingine wewe una fail. Anafanya nini ndani? Wewe umenikurupua mimi. Maana yake kama ungekuwa unajali na mwenyewe, ungemchukua ungempeleka hospitali. Maana yake kama yupo ndani, maana yake wewe hujajali. Yupo
Hospitali kufanya nini? Sio kila gonjwa la kupeleka hospitali. Sio kila gonjwa la kupeleka hospitali. Kuna magonjwa mengine hayapeleki hospitali. Alafu mimi kwanza kwa swala la hospitali mimi siliamini. Masuala ya hospitali mimi
Sasa wewe Ibra umempeleka wapi kama ndio hivyo?
Nimpeleka wapi? Nimempeleka kwa husika. Walihusika waliohusika na ile jambo nimepeleka kwao.
Wewe bro, wewe unatafuta kesi wewe. Wewe unataka kugombana na serikali. Hivi wewe umpelekee mtu hivi bro?
Mimi nagombana na serikali.
Mungu wangu.
Mimi nagombana na serikali.
Bro sikiliza, utakuja kumuua, utakuja kumuua. Kwa sababu inawezekana ana malaria tu. Wewe mchukue mpeleke kwa. Hiyo kesi nyingine mpya hiyo.
Wewe acha uboga zi. Wewe akili yako imeganda. Una ubongo wa kuku, si ndio? Akili zako nyeusi za sisimizi, si ndio? Anaumwa malaria umempima. Umemuona jinsi alivyokuwa anaumwa?
Kalogo wewe umempima kama kalogo, unajuaje kama kalogo?
Nimemuona uchawi, nimemuona kabisa uchawi. Nimemuona uchawi mwilini mwake unatembea tembea, nimemuona. Na nimeenda kuwashia kule, umesema kwamba wenyewe ndio mahusika.
Mungu. Hivi kweli bro umpelekee kwa mtu umempeleka kwa nani? Umesema nani?
Wakina Ngwashi. Yesu anajifanya yule mchawi. Nimempeleka kwao. Alafu sasa nimewaambia kabisa akifa huyu, akifa. Nimewaandalia chapati hizi.
Babu. Mimi naenda huko huko.
Nimewaandalia kila mtu chapati mbili mbili. Bwana mla supu na chapati.
Babu, mimi naenda. Namchukua. Andaa chapati nyingine zangu mimi.
Niendelee za kwako, si ndio? Kwa hiyo ina maana kabisa kwamba na wewe umehusika, si ndio, ndani yake huko ndani. Basi sawa sawa. Sawa.
Unacheka.
Hizo tano.
Unacheka. Unacheka.
Yaani kilo 3 natoa chapati 5.
Sasa chapati tano za nini mimi? Za nini?
Boss umesema nataka chapati mbili.
Sio chapati mbili kwa sababu ya kula kunywa supu, naenda kumtoa kule na mchukua na mpeleka hospitali.
Hospitali kufanya nini? Ule aendi hospitali. Yule mama yangu aendi hospitali yule. Siji kanuia mdogo wangu. Yule anatibiwa na uchawi, amelogwa na uchawi, atatibiwa na uchawi. Sawa? Swala la hospitali achana nalo hilo. Usiwape kazi madokta. Kuna drip eti ya kusema kwamba eti amshushe jini mahaba. Hakuna, hakuna hilo. Sawa? Kitu ambacho kinaweza kumtoa mdogo wangu kwenye uchawi ni ndele. Sawa? Kibuyu kiweke hapa, akipiga piga hivi, akipiga piga hivi, mdogo wangu uchawi aunye. Peke yake.
Naondoka.
Katangaze injili. Sasa na wewe ule wako mama kuchelewe huko. Watangazie huko na kuja mama yangu.
Vipi mdogo wangu?
Yaani dada, mwenyekiti hayupo. Na hata pia ofisini kwake pia kafunga.
Sasa sisi tunafanyaje yani?
Yaani mimi nimeshachanganyikiwa kabisa, sielewi kabisa.
Karibu.
Poleni kwa changamoto.
Asante kaka.
Poleni sana.
Asante.
Sasa huyu mimi ni mdogo wangu huyu. Kwa hiyo nilikuwa naomba hayo masuala ya serikali achaneni nayo haya. Mimi nimekuja kumchukua mdogo wangu.
Tunashukuru kaka. Asante sana kaka.
Kuweni na amani.
Asante sana.
Ibra ipo wapi? Yupo wapi Ibra? Haya, nadhani umejionea hali ambayo alikuwa nayo Ibra pale. Umeiona kabisa kwamba hali Ibra yuko kwenye hali gani? Alafu unajifanya unawatetea. Unatetea kesi gani wakati umejionea mwenyewe? Sasa baba, nadhani na wewe umeingia ndani ya 18, usikuwa unakataa hili swala. Umeliona sasa na wewe uko ndani ya mstari.
Haya, kujibu kwanza. Ibra yupo hospitali. Lakini
Ngoja kwanza. Umeanzaje kumpeleka hospitali? Kwa nini hujanishirikisha? Kwa nini umempeleka hospitali akifa?
Hasa kwani akifa ndo nini wakati mimi ni ndugu yangu na nimechukua mimi maamuzi ya kumpeleka hospitali. Kwani sina haki ya kumchukua hivi kumpeleka hospitali?
Una haki na mimi kwani mimi sina haki? Kwa nini usinifuate na mimi na wewe tukakaa tukashirikiana katika hili?
Kitu ulichokifanya wewe ulimchukua ukampeleka kule, haki yako nikakuachia, sikukulimit. Na mimi nimemchukua nimempeleka hospitali, niache usinilimit. Kuna shida gani hapa?
Eh, bwana wewe. Ndugu zangu, naombeni sana radhi. Nimefanya makosa. Na makosa ambayo nimefanya naona kabisa kwamba yamekuja kutudhalilisha sisi. Mimi naombeni radhi. Naona nimekurupuka.
Ni kawaida. Japokuwa mimi mwenyewe pia nitamani nikwambie, japokuwa mara nyingi nikiwa nazungumza na wewe. Unajua kaka, sio kila kitu kilichokuwepo katika maisha ya mwanadamu ni uchawi kama unavyoamini wewe. Kuna muda inabidi tukubali tu kwamba kuna mipango ya Mungu, alafu kama mipango ya Mungu basi ifuate vile ambavyo kama ilivyokuwa inabidi uifuate. Lakini bro, wewe kitu kidogo sikio nini uchawi, kitu kidogo ramli, ile imetuharibia. Lakini nafikiri sio sisi tu au sio wewe. Hii ni jamii zetu za Kiafrika hizi zimezungukwa sana na hiyo hali. Lakini hii hali inaweza ikasababisha kwamba tukapoteza watu. Kwa sababu mfano kama nisingekuwa makini kidogo tu, inawezekana huyu dogo tungekuwa tunampoteza. Sababu ilifikia kipindi mwenyewe ninambeba, naona kabisa hii nakaza, lakini naona kabisa hii mtihani. Kwa hiyo mimi nafikiri bro, hivyo vitu tusiseme tusiviamini, kwa sababu vipo. Lakini tuangalie jinsi gani ya kufanyaje ya kuvisujudia, kwa sababu vikizidi sana sasa inaenda kuwa dhambi kwa Mungu, inagombanisha watu na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli, lakini hata mimi mwenyewe pindi ambapo nilipokuwa nikimbeba nilikuwa nahisi kabisa kwamba huyu anaweza kaa na malaria kwa sababu alikuwa wa moto sana, lakini kutokana na hali ambayo alioni alifia, mimi niamini kabisa kwamba ni uchawi. Ila sema tu kwa sababu siku ile sikumkuta mzee Juma. Ila kalau kama labda ningemkuta mzee Juma angenifafanulia vizuri, kwa sababu mimi najua
Kwa hiyo bro, yani ndio yale yale, maana yake unarudi kwenye mfumo ule ule kwamba mambo ya kichawi yale.
Basi hapana, tuyaache tu hayo, tusameheane, tutajirekebisha. Unajua mtu anajifunza kutokana na makosa. Lau kama labda mzee Juma angekuwepo, inawezekana labda basi hata kikao kisingekuwepo hichi, ningechukua hatua mbaya. Bahati nzuri tu kwa sababu mzee Juma nimemkosa siku hiyo. Lakini yameisha tu haya.
Sawa sawa. Tufanye hivyo, lakini mimi nafikiri ya maswala asijirudie. Serious, yani maswala asijirudie. Yani mimi muda mwingine naona ni kitu kibaya tu. Na wewe habari za mzee Juma sijui achana nazo. Muda mwingine mzee Juma anakupeleka sehemu ambayo tofauti. Yaani wewe kitu kidogo tu bro, yani hapana.
Unaonaje nikaenda kuchoma moto kia kibanda cha mzee Juma?
Hiyo kesi. Wewe tuachane nayo tu ya maswala.
Niache.
Kwa sababu kama wewe ungekuwa unaweza kuchoma moto kibanda cha mzee Juma siku nilivyokutishia kuhusiana na Steve, usingeingia huko.
Kweli.
Unasemaje?
Tuziache hizo.
Bro, kumbe wewe nimekutua wewe unajikazaje kile mjausho.
Ah, so wewe sio kwa Steve. Wewe Steve kashampiga chizi mpaka chizi akasema naumia.
Kwa sababu gani?
Naumia. Yameisha tu hayo.
Bro. Asante sana kaka hapo. Hata asante sana kaka mkubwa kwa sababu wewe pia ulikuwa unataka kunisaidia na mimi pia nilichangia kuongea vitu ambavyo tofauti. Niliongea imani tofauti hata nikamkosea Mungu pia. Kweli kikubwa twende tukaombe msamaha kwa yule mama. Nafikiri itakuwa jambo jema sana.
Huyu mrembo wako. Kwa bro, umeona pale tulipoenda pale? Akaenda kumchukua huyu. Nikiona kisichana kile kidogo kidogo, kisijawahi kukiona kile.
Wewe umekielewa. Lakini mimi naona aibu kwenda pale.
Twende wewe jua unaweza kutoka kwa zetu wale.
Unajua nilitandaza vibao, niliwachapa vibao kweli kweli.
Sio nikataa.
Kwenye kesi.
Nikaruka.
Nimekuja kwa
Steve huyo. Ana hatari yule.
Laila, nendeni niwakilishe.
Amna twende, haki ya Mungu twende. Yaani wewe ukienda ndo mambo yanaenda sawa sasa. Kwa sababu anajua sisi ni binadamu.
Hakinuki huko.
Hakiwezi.
Wasio wameenda kwa Steve.
Hawezi. Kikawaida hatuna njia ya kufanya zaidi ya hiyo tu, kuomba radhi na muombea msamaha kaka yangu pia na familia yetu kwa ujumla. Na tunashukuru Mungu ndo kama hali ya Ibra ipo nzuri. Mimi nafikiri niseme tu kwamba alikuwa anaumwa malaria. Isipokuwa kaka imani zake kidogo zimekuwa tofauti. Maana kitu kidogo yeye muda mwingine anakichukulia tofauti.
Kwa hiyo hii pia nafikiri imetufundisha sisi, imemfundisha naye mwenyewe kwamba sio kila hali unaiona uanze kufikiria vitu ambavyo vya imani ambayo haipo sawa. Kwa hiyo dada, sisi tumekuja kuomba msamaha, tusamee sana. Tunajua wapi tulipoteleza, lakini Ibra hali yake ndio kama hivi unavyoona iko safi kabisa.
Sisi tumewasamehe na tunashukuru sana kwa kuwa mmekuja kuomba msamaha na pia kumwona dogo akiwa mzima. Pia nashukuru kwa sababu mimi binafsi yangu nilikuwa najiuliza hichi kitu kimetokea wapi? Sijawahi kuwa mchawi mimi. Leo nakuja kushutumiwa kuwa mimi ni mchawi. Kwa kweli nilikuwa najiuliza sana. Ila yote na yote, hii naona imetokana kwa sababu mimi nilikuwa naokota 500, dogo akaniona, akajua labda nimemchota mchanga. Na ndio maana akaja akaenda kumwambia kakake kuwa nimefanyaje, nimemloga. Pia nashukuru kwa hilo. Dogo, uko salama?
Nipo salama, mzima kabisa.
Mzima kabisa? Asante Mungu.
Asanteni pia na naomba samani kwa kuwahisi vibaya.
Sisi tushasamehe. Tunashukuru pia na pia tumshukuru sana Mwenyezi Mungu maana yeye ndio muweza wa kila jambo.
Hilo ndo kubwa. Lakini kaka, mimi nafikiri umejifunza. Mimi nazungumzaga sana na wewe kaka. Hebu muda mwingine hebu jaribu kidogo.
Kweli. Naomba mniwie radhi kwa sababu nilikurupuka kuweza kufanya maamuzi. Elimu yangu ya kufikiria naona sikuitendea haki. Ila yote kwa yote naomba radhi, naomba nisameheke kwa sababu ninaona nilikurupuka, sikuweza kufikiria kwa umakini zaidi.
Tumekusamehe. Tumewasameheni. Asanteni na karibuni tena jamani.
Asante.
Ndio hivyo, kwa sababu ile swala lingeweza kusababisha hata tungempoteza kabisa kwa kitu ambacho hata hatujategemea. Kwa hiyo unawaza mengine, kumbe mtu ana malaria, kama tungemchelewesha zaidi ya pale ingepanda kichwani sasa. Tungepoteza ndugu. Kwa hiyo tuweni makini. Mimi nafikiri tusameheane tu.
Haina shida, tushasameheana.
Na hii mojawapo ya kujifunza.
Ni kweli.